Uwe hai. Kama Mungu alisema hivyo, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, maana yake anatengeneza image yake ikae ndani ya mtu, sura yake ikae ndani ya mtu. Lakini namba mbili, ameshatoa majukumu kwa huyu mtu, ameshatoa kazi. Ndio maana haiwezekani hata kidogo na haingii akilini katika mpango wa Mungu kwamba mwanadamu azaliwe asiwe na kazi ya kufanya. Hapana, sina kazi, sina chochote, mimi ni hohehahe. Hakuna mtu wa namna hiyo, hakuna asiyekuwa na kazi. Kazi yako ipo. Haujaumbwa maskini wewe, wewe ni tajiri. Haujaumbwa wa kuuguaugua wewe au wa kufa ghafla. Wewe ni mwenye afya na wa kuishi miaka mingi. Eme yako sijaielewa sawa sawa. Na ndio maana Mungu analeta ufunuo huu kwa prophet mara kwa mara, ili kukutoa katika mikono ya Ibilisi, ili kuzifunua zile siri za hovyo za shetani ambazo zinakukandamiza wewe bila kujua. Uwe hai. Sasa kama Mungu alisema kabla ya kuumbwa, lazima ufahamu mama yako anaweza akakosea, baba yako anaweza akakosea. Wamekutana wanasema tusizae sasa hivi bwana, tuenjoy maisha kwanza. Wapo katika uchumba. Listen, nisikilize vizuri sana, nisikilize kwa makini sana. Tuenjoy kwanza maisha. Hivi tukioana tukae miaka mingapi afu tuzae? Tukae miaka miwili, tukae mwaka mmoja, tukae miezi 6. Tutembee kwanza, twende nchi mbalimbali, tuzunguke, tule maisha, tulale hotelini, rerere, twende mbugani, alafu baada ya hapo sasa ndio tuanze kuzaa. Unashangaa wanakutana tu kwa mara ya kwanza, mimba inaingia. Mimba inaingia, alafu mama anagundua baada ya mwezi mmoja, mbona siku zangu sizioni? Nitakuwa nimenasa. Hapana bwana, tujapanga hivyo, tutoe. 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 Bwana bado. Tayari mtafaruku unaanza. Huyu anasema sawa, huyu hapana. Huyu sawa, huyu hapana. Wanakubaliana kama wanakwenda kutoa, haitoki. Haitoki mpaka unazaliwa. Sasa wewe unazaliwa, angalia, unazaliwa na roho gani? Ulishakataliwa kabla. Ulikataliwa kabla. Yaani umetokea kwa bahati mbaya. Alafu wazazi wakikuficha wasikuambie kwamba wewe ni matokeo ya bahati mbaya, kuzaliwa kwako ni bahati mbaya. Ushawahi kusikia, yani huyu tulimzaa tukiwa hatujui kabisa. Tulishafunga. Walishakufungia mlango. Tulishafunga. Mama ashasema na umri huu nizae tena. Aya, yani ni mimi? Sitaki. Alafu wewe ndio unaingia pu. Rohoni walishakataa. Lazima ujue namna ya kukataa sasa ile roho ya kukataliwa ambayo ilianza na wewe kabla ya siku ya kwanza na baada ya siku ya kwanza, hata siku unazaliwa. Kabla ya siku ya kwanza maana yake walisema hatutaki. Alafu siku ya kwanza ni ile ambayo ulitungwa. Na baada ya siku ya kwanza maana yake nazungumzia baada ya miezi 9 wewe umezaliwa. Sasa wengi tunakuwa pasipokuwa na taarifa sahihi kwa habari ya kuzaliwa kwetu. Kwa hiyo maisha yetu yanakuwa ya kubahatisha. Yanakuwa ya kubahatisha. Na usipokuwa makini, hata mtoto wako wa kwanza au wa katikati au wa mwisho anaweza kupitia maisha ambayo wewe uliyapitia. Mungu aepushie mbali. Nasema Mungu aepushie mbali. Wakati Ibrahimu anamuoa Sara alikuwa anaitwa Sarai. Ibrahimu anaitwa Abrahamu. Na walikaa muda mrefu hawana mtoto. Wanapata mtoto, kumbuka amemuoa Sara au Sarai, Ibrahimu alikuwa na miaka 75. Miaka mingapi? Nazungumzia familia, sema amen. Miaka 75. Wanakuja kupata mtoto, Ibrahimu ana miaka 100. Maana amekaa katika ndoa miaka 25 ndio anapata mtoto. 100 toa 75 Unapata 25. Miaka 25 yupo kwenye kifungo cha ndoa. Fikiria kama angekuwa ameingia kwenye ndoa pap na kuzaa, angekuwa watoto wangapi ndani ya miaka 25? Hata kama ungefanya kila mtoto azaliwe kila baada ya miaka 5, angekuwa na wangapi? Si watano? Ha? Watano. Acha ile kila baada ya miaka 2 au kila baada ya miaka 3. Sasa miaka 25 anakuja kupata mtoto mmoja, tena huyu mtoto anapatikana kwa unabii. Kwa unabii. Na hapo sikiliza, ukirudi kule nyuma alikuwa ametoka katika familia ya wazazi wake. Ukisoma kitabu kile cha Joshua sura ya 24 mstari wa kwanza na wa pili, Joshua 24:1-2, utaona anaelezewa baba yetu Ibrahim alikaa kwa baba zake, alikaa katika nyumba ya jamaa zake, alikaa kwa baba yake Tera na babu yake anaitwa Nahori. Na hawa wazee wote walikuwa ni waabudu miungu, walikuwa ni waabudu miungu. Maana yake walikuwa washikamani na Mungu wa maagano, Mungu wa Kiebrania, Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo alirithishwa taratibu za kuabudu ambazo sizo za kiungu, za kimbinguni. Alirithishwa ibada za kishetani shetani, za mizimu mizimu. Hatuambiwi babu yake alikaa muda gani pasipo kuzaa, au baba yake mzee Tera alikaa muda gani bila kuzaa. Lakini tunaanza na taarifa ya Ibrahim hapo na kuambiwa tu kwa kifupi babu yake na baba yake walikuwaje. Sasa yeye anakaa muda mrefu hana mtoto, miaka 25 anamzaa Isaka. Na Isaka kati ya kukua kwake, na yeye anakwenda kuoa katika nyumba ya mzee Labani, anampata Rebeka. Isaka anamuoa Rebeka, lakini tunapewa ripoti kwamba Rebeka akawa tasa. Akawa tasa. Yaani kifungo ambacho Ibrahim alikipitia kwa mke wake Sara ni kama kimehamishwa kikaenda kwa mtoto wake wa kwanza. Of course alikuwa na mmoja kupitia Sara, ingawa kuna mwingine yule wa house girl, achana naye yule. Sasa Isaka na yeye anaoa mke kama mama yake, anapitia mapito kama baba yake. Lakini maandiko yanasema Mungu akasema na Isaka, Isaka akamwombea Rebeka mkewe, naye Rebeka akapata mimba. Halo? Alipopata mimba, maandiko yanasema watoto wakashindana ndani wawili, kukawa na vurugu mechi ndani ya tumbo, na Rebeka akajuta, anasema hey, kumbe kuzaa ndio hivi. Kama kuzaa ndio hivi, kwani faa nini? Heri nife kuliko kuwa hivi. Alafu maandiko yanasema Rebeka akaenda kuuliza kwa Bwana. Alipoenda kuuliza kwa Bwana, Bwana akamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako yanapigana, yanashindana. Anasema na katika mataifa hayo mkubwa atamtumikia mdogo. Manake mdogo atakuwa mwenye nguvu kuliko mkubwa. Walipoenda kuzaliwa, akazaliwa wa kwanza Esau, wa pili Yakobo. Yakobo ndo alikuwa pacha wake. Kwa hiyo kulwa ni Esau, Doto ni Yakobo. Sasa angalieni vizuri hiyo roho ilivyokuwa inatembea. Na angalia Ibrahimu alimpataje Isaka. Nikakwambia jana sura ya Mwanzo 17, 18, alafu uje Mwanzo 21, utaona namna ambavyo Mungu anamtembelea Ibrahim kupitia malaika, alafu wale malaika wanaandaliwa chakula na Ibrahim. Baada ya kula na kushiba, malaika wanatoa unabii kwa Ibrahim, wanamwambia mke wako yuko wapi Sarai? Anasema yuko hemani. Anasema mwakani majira kama haya mkeo Sara atakumbatia mwana wa kiume. Sara akasikia kutoka hemani akacheka. Alijua wakati wake wa kuzaa umepita. Kama mwanamke alikuwa haoni siku zake, mayai yamekoma, hayapevuki. Unajua mwanamke ana muda wa kuzaa, sio kama mwanaume. Mwanaume kama yuko ana nguvu, ana afya njema, anaweza akazalisha mpaka anakwenda kaburini.
Kaumbwa hivyo. Lakini mwanamke akifikia umri fulani, ule umri haumruhusu tena yeye kushika mimba kirahisi. Na madaktari wanasema kuanzia miaka 35 uwezo wa mwanamke kushika mimba haraka unaanza kupungua. Sivyo kama ambavyo tangu ameanza kupevuka. Kama alipevuka, alivunja ungo, ana miaka 15, mayai yanakuwa active, yanakuwa active, yanakuwa active, 22 active, 30 active. Lakini akifika 35 kwenda juu anaanza kupungua. Sasa huko ndio unasema amezaa ana miaka 40, ana miaka 50, unasema huyu ni Bwana amefanya. Sasa Sara umri wake ana miaka mingapi? Ana miaka 90. Ndio anakuja kuzaa mtoto. Kwa hiyo unabii ulipotoka, sasa alikuwa na miaka 89. Anatolewa unabii mme wake kwamba mwakani majira kama haya mkeo atakuzalia mtoto wa kiume. Hapana, mama ilikuwa ingi kichwa, anasema siku zangu sizioni, mwezini siendi, nazaaje? Hawa wanamtia moyo mme wangu. Akacheka akiwa ndani ya banda. Malaika wakasikia, wakamwambia mbona mkeo Sara amecheka? Kwa nini amecheka? Maandiko yanasema Sara akakataa, akasema sikucheka mie, maana aliogopa. Lakini malaika wakamwambia sikiliza, hata kama umecheka, mwakani majira kama haya utakumbatia mwana wa kiume. Uwe hai. Kwa nini alipata yule mtoto? Kwanza elewa, malaika walimtembelea, walishughulika na kifungo, na kile kifungo kiliondoka baada ya Ibrahim kuandaa sadaka. Hujanielewa sawa sawa? Aliandaa sadaka ya chakula. Hebu angalia kitabu cha Mwanzo. Angalia Mwanzo. Mwanzo, baba, tuanzie ule mstari wa sura ya 18. Nimesema unaweza kusoma 17 mwenyewe. Labda nianze sura ya 17 kidogo nasoma, alafu naenda 18, alafu tutakwenda ile 21. Sura ya 17 nasoma kidogo mistari ya mwanzoni, alafu nasoma mistari ya mwanzoni tena sura ya 18, alafu nitaenda sura ya 21. Mwanzo 17 anasema Abrahamu, tuko wote hapo? Sema amen kwa sauti yako. Mwanzo 17, Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99. 99 maana yake miaka mingapi? Waswahili wazuri sana nyie. 99. Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Abrahamu akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi, wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litakuwa Ibrahim. Unaona, Mungu anaanza taratibu kumchange mtu. Anaanza kwanza kumbadilisha kwenye jina. Wazazi wako walikuwa wanakuita Abrahamu, lakini mimi leo nafanya agano na wewe, hautaitwa tena nani? Abrahamu, bali utaitwa Ibrahim, kwa sababu nakwenda kufanya kuwa baba wa mataifa mengi, nakwenda kukuletea uzao mwingi. Mtu ambaye hana tumaini la kuzaa, lakini hapa ili Mungu ambadilishe inabidi kwanza ambadilishe nini? Jina. Yaani anatafuta kwenye chanzo. Ile siku Abrahamu anazaliwa, baba anasema Abrahamu huyo. Hilo neno Abrahamu litokana na nini? Huenda walipanga wazazi wake, tukimpa mtoto wa kiume tutamuita Abrahamu. Tunaoana mimi na wewe sawa, mama Abrahamu, mama Abrahamu, mama Abrahamu, mama Abrahamu hajazaliwa bado. Unajua kuna wazazi leo kabla hata hawajaoana wako wa chumba huwa wanapanga aina ya watoto wanaowataka, kwa maana jinsia zao na idadi. Nataka wa kiume wawili, wa kike wawili, wanne wanatosha. Na majina yao wengine wanapanga mapema kabisa. Wa kike nitamuita Glory na mwingine nani? Grace. Wa kiume nitamuita labda Godi na mwingine nani? Geoffrey. Ah, sawa sawa. Kwa hiyo wakati wanaingia ndani kwenye mahusiano majina wanayo. Halo? Uwe hai. Uwe hai.
Sasa hapa unaona hawa inawezekana walimpa mtoto wao Abrahamu kwa utashi wao, kwa fahamu zao. Sasa amepitia mabaya hayo huyu mwanamume Abrahamu mpaka anafikisha miaka 99, Mungu anamtokea, anamwambia nataka nikuzidishe, nataka nikuongeze, uzao wako ni uongeze. Anasema kuanzia sasa nafanya agano na wewe. Ulikuwa unaitwa Abraham miaka 99, sasa utaitwa Ibrahim. Muulize mwenzako jina lako nani wewe? Muulize kwa ujasiri jina lako nani wewe? Mwambie hivyo hivyo jina lako nani wewe? Mwambie Mungu akubadilishie jina leo. Kuna majina mengi tumeyazoea yana miaka mingi lakini hayafai. Ukipiga mahesabu, ukikalculate vizuri, jina ambalo alipewa Abraham ila Ibrahim hakukaa nalo miaka mingi kama la Abraham. Abraham lilikaa miaka 99. Lakini angalia alikufa na miaka mingapi Ibrahim? Sio iliyokuwa ilikuwa sio ni miaka 100 na ngapi. Lakini haikufika hata miaka 140 au 150. Akalala mauti. Hello? Kwa hiyo baraka zile za kiungu ambazo zilitokana na jina lile kubadilishwa hakuwa nazo muda mrefu. Sasa tuje hapa. Mungu anambadilisha jina, anamwambia nataka nikuzidishe, nikuongeze. Kaongea naye hapo, kamaliza, ameweka sheria za tohara. Ukisoma sura yote hiyo, sura ya 18 twende. Anamwambia hivi 18. Sasa anamtokea kwa mara nyingine sura ya 18 Mwanzo. Mwanzo 18 mstari wa kwanza. Anasema hivi, Bwana akamtokea Ibrahimu katika mialoni ya Mamre alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari. Akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake. Naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka nchi, akasema, Bwana wangu, kama mmeona fadhili machoni pako, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa, usinipite sasa mimi mtumwa wako. Na yaletwe basi maji kidogo, mkanawe miguu, mkapumzike chini ya mti huu, nami nitaleta chakula kidogo, mkaburudishe moyo. Baadaye muendelee, iwapo mmemjia mtumwa wenu. Wakasema, haya, fanya kama ulivyosema. Basi Ibrahimu, hapa sio Abraham tena, Ibrahim. Sura ya 17 anaitwa Abraham, jina lina change. Hapa sasa sura ya 18 Ibrahim, mstari wa 6, mstari wa 6. Basi Ibrahim akaenda hemani kwa Sara, akasema, himiza vipimo vitatu vya unga safi, ukande ufanye mkate. Ibrahimu akapiga mbio kwenda kundini, akaleta ndama wa ng'ombe aliye laini mzuri, akampa mtumishi, naye akaimiza kuiandaa. Unga safi, ndama laini, kaenda kwenye zizi kakamata ng'ombe. Nauliza swali, hii ni sadaka si sadaka? Ha? Sadaka mbaya nzuri? Toa sauti. Hapa unabii na mafunuo hayajatoka, lakini tayari wameshafika malaika, wana ujumbe maalum kwa ajili yake. Anachotembea nacho hapa ni jina jipya tu, kwamba sasa yeye sio Abraham, yeye ni Ibrahim. Na kwenye jina jipya akapata connection katika ulimwengu wa roho ya kuwafahamu hata wajumbe wa Mungu. Ndio maana anaitwa hapa Ibrahim. Anawaona watu wanakuja, akasema no, hawa sio watu wa kawaida, hawa ni malaika, wako watatu. Na alipowaona akapiga magoti mbele yao, anasema, bwana zangu, kama mmemjia mtumwa wenu, basi naomba msimame mara moja hapa, niwaletee maji, mnawe miguu, alafu mengine sana mnywe, mpumzike kidogo. Mnasemaje bwana zangu, kama nimepata kibali machoni penu? Yani ameshajua kwamba hawa sio watu wa, anaongea nao kwa hali ya unyenyekevu wa hali ya juu. Ndio maana sehemu nyingine maandiko yanasema jaribuni kuwakarimu wageni, kwa sababu wengine kwa kufanya hivi walikaribisha malaika. Ndio hii Sema amen. Sema amen. Sasa wale malaika wakasema, wale watu watatu wakasema, fanya kama ulivyosema. Wakamruhusu. Alivyosema, nimeruhusiwa, wametulia, ngoja sileti maji. Akakimbia haraka ndani ya hema ya Sara, akamwambia Sara, tafuta unga mzuri laini safi, andaa mkate, andaa chakula kizuri. Alafu akaenda kwenye zizi kundini, akamchagua mwenyewe ng'ombe ndama aliye laini amenona, akamwita nani mchungaji, akamwambia tengeneza haraka huyu, chinja oka upesi. Kwa hiyo ikaandaliwa ile fasta, wanaandaliwa wale watu waliomtembelea. Jiulize ndani alisikia nini? Alipata connection gani? Kumbuka kipindi hiko hana mtoto hata mmoja kupitia Sara. Kwa ndoa anayojua Mungu hana mtoto hata mmoja. Lakini yupo katika hatua za kwanza za kumfahamu Mungu, amebadilishwa jina. Na wewe umefika hapa saizi unampenda Prophet Suguye, yani unatamani kusikia kila kitu, unatamani kufanya kila hiki. Ujue upo katika hatua za kwanza. Sasa kuna hatua nyingine ya baraka inakuja kwenye maisha yako, na hatua hii ya baraka lazima uirithi katika jina la Yesu Kristo. Ile inayokufanya useme Prophet sema na maisha yangu, nadaka napokea, Prophet sema tu, tayari hiyo uko katika hatua yako ya kwanza ya kumfahamu Mungu, ya kumfahamu mjumbe wa Bwana. Sasa hatua ya pili, baraka zako. Ongeza, ongeza, ongeza makofi. Uwe hai. Angalia mstari wa 8. Mwanzo 18:8. Mwanzo 18:8. Akatoa siagi na maziwa na ndama aliyoiandaa, akawaandikia mbele yao, akasimama karibu nao chini ya mti, nao wakala. Sema nao wakala. Sema kwa sauti yako. Wale watu watatu, nao wakala. Mstari wa 9. Walipokula wameshiba, ikawaje? Wakamwambia, yu wapi Sara mkeo? Akasema, yumo hemani. Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani, na tazama, Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia mlangoni pa hema. Sara akasikia mlangoni pa hema iliyokuwapo nyuma yake. Basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake. Fumbo hili. Alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake. Maana yake alikuwa haoni siku zake, amekoma, yupo kwenye menopause. Kwenye nini? Menopause, amekoma, siku zake hazioni, haoni damu tena. Hiyo ni desturi ya wanawake, ni kawaida. Uwe hai. Anasema mstari ule wa 11, basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake. 12, kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake akisema, niwapo mkongwe nitapata furaha na bwana wangu mzee. Bwana akamwambia Ibrahimu, mbona Sara amecheka akisema, mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee? Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Kwa muhula wake nitakurudia wakati huu huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume. Akakana Sara akisema, sikucheka, maana aliogopa. Naye malaika akasema, sivyo, umecheka. Kisha watu hao wakaondoka huko, wakaelekeza nyuso zao Sodoma. Ibrahimu akaenda pamoja nao awasindikize. Bwana asifiwe sana. Sasa twende sura ya 21. Utimilifu walioyasema wale malaika. Sura ya 21. Mwanzo 21 mstari wa kwanza anasema hivi: Bwana akamjia Sara kama alivyosema. Hebu sema Bwana akamjia Sara. Naomba sauti yako.
Tuko wengi, sema kwa nguvu tena. Ongeza zaidi. Bwana akamjia Sara kama alivyosema, na Bwana akamfanyia kama alivyosema. Sara akapata mimba, akamzalia Ibrahimu mwana wa kiume katika uzee wake, kwa muhula alioambiwa na Mungu. Ibrahimu akamwita jina lake Isaka, yule mwana aliyezaliwa ambaye Sara alimzalia. Ibrahimu akamtahiri Isaka mwanawe alipokuwa mwenye siku 8, kama Mungu alivyomwamuru. Naye Ibrahimu alikuwa mtu wa miaka 100. Miaka mingapi? 100. Ibrahimu akamtahiri Isaka mwanawe alipokuwa mwenye siku 8, kama Mungu alivyomwamuru. Na Ibrahimu alikuwa mtu wa miaka 100 alipozaliwa mwana wake Isaka. Sara akasema, Mungu amenifanyia kicheko, kila asikiaye atacheka pamoja nami. Akasema, nani angemwambia Ibrahimu Sara atanyonyesha wana? Maana nimemzalia mwana katika uzee wake. Uwe hai. Mungu atakufanyia kicheko. Nasema Mungu atakufanyia kicheko. Nasema tena kwa ujasiri, Mungu atakufanyia kicheko. Nimekuonyesha hizi sura tatu, 17 jina la Abraham linakuja Ibrahim, na jina la Sarai linaitwa Sara. Sura ya 18 malaika anamtokea tena Ibrahim kwa mara ya pili, malaika watatu wanampa unabii wa kuzaliwa mwana wa kiume. Sura ya 21 Mungu anamtokea tena Sara na anampa mimba na kuzaa mwana. Lakini turudi nyuma kidogo, alitoka kwenye familia ya aina gani Ibrahim? Inawezekana familia yake ilisababisha kuchelewa baraka za uzao na mali nyingi zaidi. Sema amen. Sema amen. Mpaka Mungu anamwambia toka, nataka nikubariki. Alishaona. Toka nikupe uzao, toka nifungue tumbo lako, toka nifungue viuno vyako, toka, dunia inakusubiri wewe. Itwe dunia ya kubarikiwa yenye amani. Angalia sura ya 12 Mwanzo. Rudi nyuma kidogo. Mwanzo 12. Angalia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Mwanzo 12, 1 hadi 4. Umefika hapo? Anasema hivi: Bwana akamwambia Abrahamu. Sikiliza, hapa ni Abrahamu. Kumbuka jina lilibadilishwa sura ya 17. Amen. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa, na Suguye akiwemo, na wewe ukiwemo. Anasema na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa, mataifa yote ya duniani watabarikiwa. Mungu huwa anamtafuta mtu mmoja mtii alete baraka za watu wengine. Inawezekana wewe leo maamuzi yako yanaweza yakawasaidia watu wengi sana. Wengi wanaweza kupata ajira kupitia wewe. Wengi wanaweza kupona kupitia wewe. Wengi wanaweza kufunguliwa kupitia wewe. Wengi wanaweza kupata watoto kupitia wewe. Mstari wa 4 anasema basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Kumbe ilikuwa ni amri. Sema basi Abrahamu, sema tena Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Abrahamu akaenda Kama Bwana alivyomwamuru. Alimwambia toka. Sio nakuomba uondoke. Toka wewe katika jamaa yako. Kuna wakati mwingine Mungu anaweza akaleta neno kali juu ya maisha yako. Usidhani kwamba anakuchukia, hapana. Anakupenda. Kuna wakati mwingine Mungu akakukemea vibaya mno, tena mbele za watu. Usidhani kwamba anakuchukia, hapana, anakupenda. Anataka ufike unakotaka kufika. Anataka ufike unakotakiwa kufika. Kwa hiyo furahi au furahia kukemewa na Bwana. Bwana amwambia toka katika jamaa yako, ondoka. Toka uende mpaka mahali ambapo nitakubariki na kulikuza jina lako na kukufanya uwe baraka. Yaani sio nitakubariki, nitakufanya uwe baraka. Kuna wakati unabarikiwa, alafu na wewe baada ya kubarikiwa wewe unafanyika baraka. Niliwahi kuambia siku moja kanisani, nikasema mtu anatakiwa akifika mahali aliyefanyika baraka, ukifika mahali watu wenye laana wanabarikiwa kupitia wewe. Ukifika mahali kwenye nyumba za watu ambao hawana amani, uwepo wako wanakuwa na amani. Ukifika mahali hawana chakula, unapata chakula. Ukiajiriwa katika ofisi ya watu ambao hawana fedha, unatakiwa ukiingia pale watu waone fedha zinaingia kwenye ofisi. Kuna watu hawana baraka, ukiwaingiza ofisini, kama mlikuwa mnapata kwa wiki milioni 1, unashangaa ghafla kwa wiki 50,000. Alafu unaanza hii, yani ofisi yangu siku hizi bwana, sijui inakuaje bwana, siku hizi bwana haiendi bwana, siku hizi bwana, sijui kumetokea nini bwana. Kuna mtu asiyefaa ameingia ndani. Utanielewa baadaye. Lakini kuna wakati mwingine unaweza ukamuingiza mtu katika ofisi, akifika tu mlitoa kwenye milioni, unashangaa ghafla ofisi inaingiza milioni 3, mara milioni 5, milioni 10, 20. Unasema kuna mtu gani kaingia hapo? Kwani jamani kuna nini? Mara kila wakati ofisi zinafanya sherehe tu, mapromotion yanaongezeka. Yaani unashangaa bonus zinaongezeka ndani ya ofisi. Kwa nini? Kuna mtu wa maana kaingia. Ninakuombea katika ofisi yako, Bwana akuletee watu wa maana. Bwana akuletee watu wenye baraka. Bwana akuletee watu wenye nyota za baraka. Sema amen. Nenda kamuulize Potifa wa Misri, atakwambia alipoingia Yusufu ndani ya nyumba yake, nyumba ilikuwaje? Yusufu alivyoingia katika nyumba ya Potifa pale Misri, ile nyumba ilianza kubarikiwa. Maandiko yanasema Potifa alifanikiwa sana kwa mikono ya Yusufu. Potifa akaamua amkabidhi nyumba nzima Yusufu, mtoto wa Mungu yule. Akamwambia, hii nyumba yote iko chini yako, kasoro mke wangu tu usimguse. Na ndio maana mwanamke alipompenda Yusufu, Yusufu alikimbia akamwambia, sikiliza, bwana wangu ambaye ni mme wako amenikabidhi vyote ndani ya kunizuia chochote kile isipokuwa wewe. Anasema, nami nifanyeje kosa hili kuu, nimkose Mungu na bwana wangu? Akakimbia. Uwe hai. Lazima ufahamu kuna watu ambao unaweza ukawa nao katika ofisi yako wakafanyika baraka, na kuna wengine unaweza ukawa nao ikawa ni laana. Sasa laana inatoka wapi? Inawezekana huyo mwenyewe ajui kwamba ni laana. Inawezekana ni laana kwa sababu ya wazazi wake walioyatamka huko nyuma akiwa mimba au kabla ya mimba. Sijapotea, niko na wewe hapa nakujengea msingi. Sema amen. Sema amen. Sasa alitoka wapi Ibrahim na mapito yote haya? Nenda kitabu cha Joshua. Joshua, fungua Joshua. Uone alipotoka Ibrahim. Joshua sura ya 24. Joshua 24. Haya mambo lazima tuyatafiti, tuwe nayo makini na tufanye maamuzi ambayo yanaweza yakasaidia familia yetu na yakasaidia nchi yetu kwa jina la Yesu. Joshua sura ya 24 mstari, tuanzie ule mstari wa kwanza alafu mstari wa 3. Joshua 24 mstari wa kwanza hadi wa 3. Nakupa tu Historia ndogo uweze kuiona vizuri. Joshua, kumbuka Joshua alikuwa ni msaidizi wa nabii mkuu Musa. Na Musa alipotwaliwa na Bwana milimani kule, kijiti cha kuongoza wana wa Israeli kwenda nchi ya ahadi kilikabidhiwa kwa Joshua. Ndio huyu Joshua sasa. Hapa Musa alishaondoka, anawaita watu, anawaambia, nabii sasa aliyebakia anawaambia Joshua 24. Joshua akawakusanya kabila zote za Israeli huko Shekemu, akawaita wazee wa Israeli na wakuu wao na waamuzi wao na maakida wao, nao wakahudhuria mbele za Bwana. Joshua akawaambia watu wote, Joshua akawaambia watu wote, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, baba zenu hapo zamani walikaa ng'ambo ya mto, maana Tera baba yake Ibrahim naye ni baba yake Nahori, wakaitumikia miungu mingine. Sema wakaitumikia miungu mingine, mizimu hiyo, wakaitumikia miungu mingine. Mstari wa 3, nami nikamtwaa Ibrahim baba yenu toka ng'ambo ya mto, nikamuongoza katika nchi yote ya Kanaani, nikaongeza uzao wake, nikampa Isaka. Nukta. Naomba uniangalie kahistoria kafupi yako. Joshua anawaita watu, anawapa historia ya baba yetu Ibrahim alitoka wapi. Amewakusanya watu, anawaambia baba zenu hapo kwanza walikuwa ni waabudu miungu. Anasema maana Tera ambaye ndio baba wa Ibrahim, yani baba yake Ibrahim aliitwa Tera. Anasema Nahori ambaye ni baba wa Tera, yani babu wa Ibrahim, yani mzee Nahori alimzaa Tera, Tera akamzaa Ibrahim. Kwa hiyo babu yake Ibrahim anaitwa nani? Nahori. Na baba yake Ibrahim anaitwa Tera. Hawa babu na baba, Nahori na Tera, walikuwa ni waabudu miungu. Wamekaa ng'ambo ya mto, wanaabudu miungu, hawamjui Mungu wa mbinguni sawa sawa. Maandiko yanasema Mungu akaamua amtwae baba yetu Ibrahim, akamchomoa katikati ya wazazi wake, katikati ya babu yake na baba yake. Anamwambia toka uende mahali ambapo nitakubariki. Kwani hapa huwezi kunibariki Mungu? Aha. Kuna mahali ukikaa ndani ya hiyo nyumba huwezi kubarikiwa, vinginevyo umemtii Mungu sawa sawa. Leo ninataka nyumba yako ibarikiwe, nataka tumbo lako libarikiwe, nataka maisha yako yabarikiwe, nataka uzao wako ubarikiwe. Sema amen. Haijalishi baba yako alikuwa nani, babu yako alikuwa nani, haijalishi bibi yako alikuwa nani, mama yako alikuwa nani. Nalojua Mungu amenituma nikwambie, lazima ubarikiwe. Lazima uzao wako ubarikiwe. Wale waliozaliwa watabarikiwa, na walio tumboni watabarikiwa, na wale ambao bado hawajazaliwa watabarikiwa baada ya kuzaliwa kwao. Sema, niko hapa Bwana, yaangalie maisha yangu. Sema tena kwa sauti yako. Rudia tena kwa sauti yako. Anasema nikamtwaa baba yenu katikati ya baba zake, nikampeleka mahali ambako nitaka nimpeleke. Nenda utoka uende mahali ambapo nitakuonyesha, nami nitakubariki. Sema amen. Sema amen. Anasema alipomtoa akambariki, akamuongezea uzao, akamuongezea uzao. Anasema nikampa Isaka. Amempa Isaka katika umri wa miaka 100. Miaka 100 anazaliwa Isaka. Kwa Isaka anazaliwa Esau na Yakobo. Kwa Yakobo Wanazaliwa makabila 12 ya Israeli. Katika makabila 12 ya Israeli kuna kabila moja dogo inaitwa kabila la Yuda. Wanazaliwa watawala. Daudi anazaliwa kwenye kabila la Yuda. Daudi anaitwa mzaliwa wa kabila la Yuda. Amen. Lakini kutoka uzao wa Yuda, Daudi anakuja kuzaliwa Yesu Kristo. Yesu Kristo anaitwa simba wa kabila la Yuda. Unatakiwa ujue plani ya Mungu vizuri, sema amen. Kama hujajua kizazi chako kimetoka wapi, unaweza ukawa mtumwa wa maombezi. Mtumwa wa nini? Wa maombezi. Kila ukisikia tu hamasa kubwa ya kuombewa na kutangaziwa umekimbilia. Wakati mwingine unahitaji kuelewa, inatakiwa nisimameje hapa nitoke. Sio niende wapi niombewe vipi. Ndio maana nikawaambia milango ya mlima wa maombi iko wazi. Nendeni mlima wa maombi mkaombe. Nataka Mungu ajifunue kwako sasa kama wakati wa Ibrahim. Hey, sakabara labadas. Nataka ufike mahali mwanangu ukomae, utulie, alafu umwambie Baba niko mahali hapa. Uko chumbani kwako, Baba niko mahali hapa. Uko kwenye daladala, Baba niko mahali hapa. Una drive gari yako, Mungu niko mahali hapa. Popote ulipo, uite na Mungu asikie. Sema amina. Haya ndio maisha ya watu waliokomaa. Haya ndio maisha ya kizazi cha kinabii. Sema amina. Ilifika mahali Ibrahim ana dialogue na Mungu namna hii. Mungu wa baba zangu. Sema amen. Anaongea naye, anamtokea Mungu, anamwambia kuanzia leo hutaitwa tena wewe Abraham bali Ibrahim. Na mke wako hatakuwa tena Sarai bali Sara. Anasikia sauti mwenyewe. Ninakuombea Mungu aitoe sauti yake ndani yako. Aiachilie sauti yake ndani yako. Aiweke sauti yake ndani yako. Iwe baba yupo Prophet Suguye au hajaonekana, lakini usikie sauti Mungu anasema. Ilifika mahali Ibrahim alimuelewa Mungu. Alijua Mungu yupo, anaweza kunibadilisha wakati wowote. Alipoambiwa atoke katika familia yake, alijua hapa Mungu anataka kufanya kitu, akatoka. Alipotoka, Mungu akaona Ibrahim ni mtii, akamtokea nyumbani kwake katika ule mti wa Mamre. Amemtokea, amekaa kwenye mti wa Mamre, anaanza kuzungumza naye. Lakini anazungumza Mungu kupitia wale malaika watatu. Lakini Ibrahim kajiongeza, ametoa na chakula kwa wale malaika. Anamwambia sasa mwakani mkeo anakwenda kukuletea watoto. Anakwenda kukupatia mtoto wa kiume. Hata kama mama alikataa, lakini unabii wa kweli wa Mungu lazima utimie. Kuna wakati Mungu atakupatia prophecy, unasema nabii hapa kachemka hapa. Hajachemka. Ukisimama sawa sawa inakwenda kutimia kwako. Uwe hai. Uwe hai. Uwe hai. Sasa tumbo lako linahitaji sana kukombolewa. Viuno vyako mwanaume vinahitaji sana kukombolewa. Watoto wako wako kwenye viuno vyako. Nikisema viuno vyako, mbegu zako. Watoto wako mwanamke wako kwenye mirija yako ya uzazi, mayai yako. Kuna wengine bado hamjaolewa, wengine bado hamjaoa. Lakini kipindi hiki wewe ambaye hujaolewa hujaoa, ndio kipindi kizuri cha kuongea na Mungu, cha kushinda mlima wa maombi, cha kukaa magotini pa Mungu na kumwambia Mungu, ninawaleta watoto wangu. Ibilisi anajua tumbo lako limebeba mawaziri, limebeba wabunge, lina rais. Ibilisi anajua tumbo lako lina manabii, lina mitume, lina walimu, lina wachungaji, lina wainjilisti, lina maaskofu. Ibilisi anajua tumbo lako, viuno vyako limebeba wakurugenzi wa makampuni makubwa, wafanyabiashara wakubwa. Ibilisi anajua tumbo lako, viuno vyako limebeba madaktari bingwa wa upasuaji, bingwa wa watoto. Ibilisi anajua usipoomba sawasawa, Ukawakabidhi mbele za Mungu kabla hawajakaa kwenye tumbo, kabla yai na mbegu havijakutana, nakwambia utazaa makahaba, utazaa wavuta bangi, na hawa ndio wanaosumbua familia zetu leo.